Tunawashukuru sana kwa kutuombea na kutupa nguvu kuweza kufanya mambo haya ya maendeleo ndani ya nchi yetu. Tunawaomba muwe pamoja nasi, tufanye kazi, tupate mapato, tuweze kuendelea na mambo kadhaa. Kumeombwa ndege nyingine hapa ya mizigo, ahadi yetu kwenu wananchi tutalifanyia kazi.
Mheshimiwa Rais, ujio wa ndege hii ya mizigo itaenda kuwa chachu ya biashara kati ya Tanzania na mataifa mengine. Azma hiyo itaendana na utekelezaji wa falsafa yako ya diplomasia ya uchumi ambayo umekuwa ukisisitiza sambamba na mahusiano ya Tanzania na nchi mbalimbali duniani.
Uwezo wa ndege hii aina ya Boeing 767-300 ikiwa ni pamoja na kubeba tani 54 za mizigo kwa wakati mmoja na kuruka kwa wastani wa masaa 7 hadi 10 bila kutua kulingana na uzito wa mzigo uliobebwa. Ndani ya bara la Afrika tutakwenda Nairobi, Harare, Johannesburg, Kinshasa, Lubumbashi, Lagos, na kwa bara la Asia tutakwenda Mumbai, Guangzhou na nchi za Falme za Kiarabu. Kampuni ina matarajio ya kufanya safari za ratiba zisizo maalum, yani chartered flights. Ubora wa bidhaa zinazosafirishwa ni muhimu sana kuifanya bidhaa zetu kuwa shindani kwenye soko. Tupo katika hatua za mwisho kusaini mkataba na shirika la ndege la Kenya kutupa mizigo ya kusafirisha kwenda nchi mbalimbali. Hii ni fursa kubwa sana ya biashara kwa ATCL na sababu mojawapo ya ombi langu kwako Mheshimiwa Rais kutuongezea ndege ya pili.
Nchi yetu ni mzalishaji wa bidhaa zinaitwa perishables, yani ambazo zinaharibika haraka, na Tanzania unajua ni kati ya nchi tatu zenye mifugo mingi Afrika. Kwa hivyo ndege hii inakuja kutusaidia kwenye usafirishaji wa nyama, minofu ya samaki, sangala, sato na mingine mingi. Kwa sisi tuna vyakula vya asili, kwa ni vyakula ambavyo ndio vinatakiwa duniani kwa sasa. Kwa ndege hii inakuja kufanya mapinduzi makubwa, ni fursa kwa kila Mtanzania